La Yesu, wewe mwenye ndoto. Mazingira yanaweza akammeza mtu, kwa sababu kila mazingira yana aina ya watu na aina ya sauti. Na siri usiyojua ni kwamba kila sauti ina maana duniani. Hata sauti ya ndege ina maana duniani. Mtu akaja akakwambia hautafika, ile sauti ina maana sana. Ndio maana kama huna hekima ya Mungu, ile sauti utaiacha itapita, lakini ile sauti ina maana. Hujawahi ona siku moja umekaa na mtu aliyekuwa kiroho, baada ya kuambiwa maneno mabaya anakuambia ya kwamba kwa jina la Yesu haitakuwa. Kwa nini? Anatangua umaana wa sauti iliyotokea. Hata sauti ya kinyonga ina maana yake. Hata sauti ya sisimizi kama ipo ina maana yake. Kwa hiyo kitu kinachofanya tubatilishe sauti za shetani ni kwa sababu tuna Mungu anayemweza shetani, si kwa sababu sisi tupo tunaomweza shetani.
Hallelujah.
Ila Mungu ndani yetu anayemweza shetani. La sivyo watoto wako ambao kila siku nalia usiku na mchana, kuna uwezekano mkubwa wakaanguka kwa sababu ya maneno ya watu. Ndio maana kuna watoto wameambiwa neno jepesi sana, huyo mtoto hatasoma. Au wameambiwa neno jepesi sana, saizi hakuna ajira, usisome. Kweli mtoto hajasoma hadi sasa hivi anavuta bangi. Hakuwepo mtu anayeweza kubatilisha hayo maneno. Yupo Mungu anayeweza kuandika maneno yake kwa kalamu ya chuma ambayo hayafutiki hata pepo angesema mara 10.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hosea 4:6 anasema ya kwamba watu wangu wanaangamia katika kukosa maarifa. Manake ni watu wa kwake Mungu, wamempokea Yesu, chapa ya Kristo ipo ndani yao, lakini wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yanapatikana wapi? Yanapatikana katika kukua na kuongezeka katika Bwana. Unamkuta mtu afungi maombi, hasomi neno la Mungu, hasimami katika ibada, anaongezekaje katika Mungu? Ndio maana huyo mtu lazima aishie njiani. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, uwe na ufunuo wa kutembea na Mungu kwa jina la Yesu. Uwe na ufunuo wa kutembea na Mungu hata katika mazingira yanayotamka kushindwa.
Hallelujah.
Uwe na ufunguo wa kutembea na Mungu hata kwa watu wanaokuambia hautafika.
Hallelujah.
Mwambie Mungu, mimi atanifikisha kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Karapakosete. Mtu akikwambia wewe sio type ya mtu kufanikiwa, ustype ame moyoni. Vunja hiyo roho. Nikaenda sehemu moja nikatolea mfano, nikasema mtu akikwambia sio level zake kimaisha, maana yake wewe upo chini, usitype ame. Huwa tuna type neno linalosema nitashinda maana mtetezi wangu yu hai kwa jina la Yesu. Nitashinda maana mtetezi wangu yu hai. Tukishindwa sisi tunapata neno jipya kwa Yesu. Ndio maana miongoni mwa raha za kuishi na Yesu Kristo ni kwa sababu ipo siku tutainuka, ni kwa sababu ipo siku tutastawi, ni kwa sababu ipo siku tutasema ushuhuda kwa jina la Yesu. Ipo siku tutatamka maneno ya Daudi anayesema, katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akaniweka panapo nafasi. Nimechekwa vya kutosha, nimetukana vya kutosha, nimedharauliwa vya kutosha. Yupo Bwana anayenitosheleza kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah. Thank you, God.
Sababu ya pili, ili uweze kufikia hatima yako njema na kuwafikisha wengine kwenye hatima zao njema, kudumu katika neno halisi la Mungu na sio maneno ya watu. Kudumu kwenye neno halisi la Mungu na sio maneno ya watu. We have smartphones and other telephones of each kind ambavyo vimezunguka dunia. Kuna maneno mazuri kwenye laptops, computers and other communication machines. But all of this has an effect to you as a man of God. Vyote hivi vina matokeo kwako kama mtu wa Mungu. It is possible to chat WhatsApp, Facebook, Instagram for more than a minute. But it is very, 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 very impossible without the grace of God to open the Bible even a single minute. Ndio maana sometimes tunasema hivi, Five tools simplify your future. Vitu vilivyorahisisha vinarahisisha kesho yako, inaendelea kupungua utukufu. Ndio maana kila aliyekusudiwa na Mungu na mwenye malengo ya kufika mbali, maisha yake hayafanani na kila mtu. Yes, alikuwa na kuongezeka, na wewe kuwa na kuongezeka. Una malengo ya kufika mahali, unaangaliaje tamthilia masaa mawili? Unakuwaje shabiki wa mpira na una malengo ya kufika mbali? Yaani hata ibadani uji, kichwani kumejaa filamu na tamthilia, kichwani kumejaa ujinga, ujinga, ujinga. Halafu nataka uifikie hatima yako njema na kuwafikisha watoto wako kwenye hatima njema. How will come? Itakujaje? Niongee kibinadamu, miaka yetu tunasoma ni tofauti na sasa. Saizi mtoto ukimpa 200 aendi shule, lakini zamani ukigoma kwenda shule kwa sababu ya 200, mzazi anakuangalia hivi, hapo anakuuliza uko serious? Wewe mwenyewe unavaa viatu shuleni. Maana kinachofuata sio cha kawaida. Asili ya Mungu ni kumpeleka mtu jangwani kabla hajaifikia ikulu.
Glory. Yes.
Asili ya Mungu ni kumpeleka mtu shimoni kabla hajaifikia ikulu. Asili ya Mungu ni kumfanya mtu awe mchunga kondoo kabla hajafikia ufalme wa Israeli. Kila mmoja hiki kipindi lazima akipitie. Nakumbuka miaka iliyopita Mungu alikuwa ananifundisha maisha. Nipo na rafiki zangu wamekuja getoni, wakakuta makopo ya maji mengi nimejaza maji haya ya kunywa, nimeuza shilingi 1500, 1000. Kumbe maisha magumu, sina ndoo. Mbona una machupa mengi sana ya maji? Sinaona maji yameandikwa afya, ni kwa ajili ya afya. Kumbe sina ndoo. Jangwa ni sehemu ngumu ambayo nakutana nayo. Ndio maana kila mmoja kwenye maisha na Goliati wake, wa uchumi wake, wa watoto wake, wa watu zake. Kwa sababu Goliath ni hali yoyote ile ngumu mbele ya maisha yako, ambayo unapotaka uinuke inakwambia wewe hauwezi, huwezi ukafika mbali. Kwa hapo inahitajika sasa Mungu atume mtu wake kama Mungu alivyonituma mimi kwako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Usimwogope Goliath aliyepo mbele yako.
Jesus. Rabis.
Usimwogope Goliath aliyepo mbele ya biashara yako. Usimwogope Goliath yule jirani yako. Usimwogope Goliath ambaye anajikuta mganga sana kwa jina la Yesu. Usimwogope Goliath anayetamka mabaya mbele yako. Tamka jambo jema kwa jina la Yesu. Mungu ni muhuri wa chuma, ukiwekwa ukutiki na jambo lolote. Katamke leo kwa jina la Yesu. Umeteseka vya kutosha, umetukana vya kutosha, yupo Bwana anayekuheshimisha kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo ulivyo, hautakuwa kama ulivyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Njia ya tatu ili uweze kuifikia hatima yako njema na kuwafikisha wengine kwenye hatima zao njema, jaa maarifa makuu kila siku. Jaa maarifa makuu. Hosea 4:6. Na hayo maarifa makuu tusome Zaburi 119 mstari 105. Jaa maarifa makuu ya Mungu. Na hayo maarifa makuu ya Mungu yanapatikana kwenye neno la Mungu lililo hai, ndilo litakalo gawanya laana na baraka na kukuweka kwenye upande wa baraka. Jaa maarifa makuu. Nisomee Zaburi 119 mstari 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu, ndiyo,
na mwangaza wa njia yangu.
na mwangaza wa njia yangu. Bwana asifiwe sana. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Naomba tusome Kutoka 23:20 kama kuna mtu amepaona. Kutoka 23:20 niunganishe hapo. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Tusome hapo Kutoka 23:20.
23:20 anasema, tazama mimi ninamtuma malaika aende mbele yako
Ndio. Namtuma malaika aende mbele yako
ili akulinde Njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
ili akulinde njiani Shangilie Bwana pale ulipo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Praise God.
Shangilie Bwana kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Tazama mimi Bwana namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Kila njia ina hatima, kila njia ina kikomo. Kwa kama tupo njiani, Mungu ameshamtuma malaika kwenye njia tunazoziendea. Maana yake kuna sehemu tunaelekea. Kama kuna sehemu tunaelekea, sababu ya kuogopa naona haipo, kwa sababu Mungu anamtuma malaika aende mbele yetu. Kama Mungu anamtuma malaika aende mbele yetu, maana yake nini? Ni hivi, mtumishi wa Mungu, mama yangu mzuri, baba yangu mzuri, kaka yangu mzuri, dada yangu mzuri, mtoto mzuri unayenisikiliza, mwanafunzi mzuri, kumbe mahali ambapo tunakuwa tumeshindwa, malaika atasafisha njia, tutapita kwa jina la Yesu. Sasa kumbe neno la Mungu tunapoendelea kulifuata na kuliamini, kuna mahali tunafikishwa hata kama sisi tumeshindwa kufika. Niseme hivi, Mungu ni Mungu wa maajabu ambayo uliwahi yaona duniani na sehemu yoyote, hata kwenye ndoto. Mungu anatisha kuliko utisho wa Goliathi yoyote uliowahi kukutana naye. Sasa ona haya maajabu. Mungu anatisha kuliko hata umasikini. Mungu anatisha kuliko hata ugumu wa maisha. Mungu anatisha kuliko hata tabu. Mungu anashangaza. Kama kuna mtu ananielewa, naomba punga mkono. Punga mkono hivi kwa jina la Yesu. Mama, Mungu anatisha kuliko hata ulevi wa mume wako. Mungu anatisha kuliko hata tabia za mke wako, babangu unanisikiliza. Mungu anatisha kuliko hata laana za mababu zako ya miaka 1000 iliyopita. Mungu anatisha kuliko kale kachawi ambako unakahofia. Mungu anatisha kuliko hata magorofa ya kipepo unayoyaona. Mungu anatisha kuliko majengo yetu tunayoyaona. Atakupa kila kitu kwa jina la Yesu. Tena chenye utukufu wa ajabu kwa jina la Yesu. Ni hivi, Mungu anatisha kuliko hata magonjwa ya Bartholomayo kipofu. Mungu anatisha kuliko hata ukiwete. Mungu anatisha kuliko watoto wa Raheli waliopotea kwa muda mrefu. Raheli alipomlilia Mungu, utisho wa Mungu ulienda kwa watoto wa Raheli. Raheli anaambiwa ya kwamba watoto wako wote wanarejea, waliokuwa wamepotea kwa muda mrefu, wameenda katika nchi ya utumwa. Lakini kwa sababu asili ya Mungu ni kutisha, Raheli anapewa ujumbe, watoto wako wote wanarejea tena kutoka nchi ya mbali, katika nchi ya utumwa walikokuwa wanateswa, watoto wako hawa watu. Raheli alimtukuza Mungu, akamshangilia Mungu. Mungu anatisha kuliko uchumi wako uliopotea. Mungu anatisha kuliko mema yaliyopotea kwenye maisha yako. Mungu anatisha kuliko huduma yako iliyofifia kwa jina la Yesu. Mungu anatisha kuliko uzao wako ulioshindikana kwa jina la Yesu. Mungu anatisha kuliko magonjwa yako yaliyoshindikana. Daktari ameshindwa, yupo Bwana aliyemuumba daktari uliyemtegemea kwa jina la Yesu.
Hallelujah. My God.
Shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Narudia, shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Yaani ni hivi, usipotishika huwezi ukamezwa na shetani, ukitishika utamezwa na shetani. Ndio maana mazingira yanaposema huwezi, Bwana ndani yako akisema unaweza, songa mbele. Jirani zako wakisema hauwezi, Bwana moyoni mwako akisema unaweza, songa mbele. Biblia inasema hivi, amani ya Kristo na moyoni mwako. Kuna wakati matusi yanakuja, halafu kuna kitu kinagonga kwenye moyo wako, kinakwambia ya kwamba utafanikiwa. Usiogope, lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yako vinakwambia ya kwamba hautafika. Usiogope, utafika. Sanda rapakos. Sanda rapakasiti. Ni maiki ya kawaida, si maiki ya kawaida. Kuna vitu ambavyo asante huoni kama vitaweza kusimama kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, vyote vimesimama uliyerudi katika ibada ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto walikuwa wameshindikana, Bwana amekwisha kuonekana.
Amen.
Bwana amekwisha kuonekana. Hebu nisaidie kusimama pale ulipo. Bwana amekwisha kuonekana.
Amen.
Fumba macho yako, anza kumtafakari Mungu, usimwangalie jirani yako. Bwana amekwisha kuonekana.
Na njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia ukaifikia hatima yako njema, ukamaliza vizuri safari yako ya uchumi ya maisha.